Wanafuatilia. Waislamu na Wakristo wanajadiliana. Wakristo wanaamini Yesu ni mwana wa Mungu. Mwalimu aliyeanza akatoa maandiko, Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu ni mwana wa Mungu. Punguza. Alafu Muislamu amekuja kama ametoa maandiko, Yesu si mwana wa Mungu, pengine umeandika. Kwa hivyo mimi sitaongeza kitu. Mimi langu kufanya ni kumpa mwalimu bado akuje amfuate nyuma, maneno aliyoyasema ni ya kweli ama ametunga tunga maneno kwa mdomo wake. Mwalimu Paulo Hassan, tena nakupea wale waliotoka Uislamu. Mimi hata sijawahi kuingia Uislamu. Sasa na swali si sahihi. Na mimi nakupa waliotoka Uislamu wakufundishe. Paulo Hassan, mufuate nyuma.
Naam. Sawa. Naam. Asante sana. Nimesikiliza takriban kwa dakika 20 Mwalimu Yusufu, lakini hakujafundisha, lakini alikuja lalamika. Lakini kwa maana tumepewa nafasi ya kuwa walimu na hii inaitwa University of Nakuru, lazima kila mwalimu anayeingia hapa afunzwe. Leo kwanza nitakufunza Kiswahili bure, kuanzia kesho utalipia. Kwa maneno yake hakukataa, alikubali akasema hata mimi Yusufu ni mwana wa Mungu. Ubarikiwe sana. Lakini kitu kinachomchanganya ni aje Yesu anakuwa mwana pekee wa Mungu? Hatujasema sisi wa Kristo Yesu peke yake ndiye mwana wa Mungu, hapana. Sisi wote ni wana wa Mungu. Lakini Yesu kuitwa mwana pekee wa Mungu ni kama vile mtu anavyokuwa na watoto. Kuna mtoto ambaye ukituma kwa duka harudishi chenji, lakini kuna mwingine ambaye ukituma anarudisha. Na wewe mzazi unasema nina watoto, lakini huyu ni mwanangu wa pekee, si kwamba hauna wengine. Hiyo meza, acha sasa nikufundishe. Nimemsikiliza aliposimama hapa Mwalimu Yusufu, alikuja na maneno mengi, na katika maneno yake akasema kuliko Muhammad Eliasi asome Qur'ani, anasoma maelezo. Sasa mimi nitakuelewaje wakati wewe maelezo unatumia, sisi tukitumia inakuwa machungu? Lakini tumewaelewa. Kazi yenu ni kufanya yenu yawe mazuri, ya wengine yawe mabaya. Mimi leo hii ninatangaza ya kwamba katika Uislamu ama madai ya kukataa Yesu ni mwana wa Mungu, hakuna hoja ya msingi katika Qur'ani inayokataa Yesu si mwana wa Mungu. Lakini manabii wote waliotangulia kuanzia Adam mpaka Yahya wote walikubali Yesu ni mwana wa Mungu, isipokuwa Muhammadi alipokuja ni yeye peke yake ndiye alikataa Yesu si mwana wa Mungu. Na kama una ushahidi ya nabii mwingine kando na Muhammadi aseme Yesu si mwana wa Mungu, nitarudi katika Uislamu na nitavaa kanzu ya kilo 50 ili imani yangu itulie. Na ndiyo Biblia ikatupea mwelekeo ya jinsi gani tunaweza enda katika mjadala. Msomaji, 19:15 Kumbukumbu la Taurati.
Labek 19:15 Kumbukumbu la Taurati.
Acha mimi nifundishe, ukikuja ulalamike, oh, mara Paulo mara Paulo, hiyo itakusaidia peke yako. Lakini mimi kwa sababu mimi ni mwalimu na ni lazima nifundishe. 19:15
Shahidi mmoja asimwinukie mtu awaye yote
Biblia inasema shahidi umoja asimuinukie mtu awe yoyote
kumshuhudia kwa uovu wowote
kumshuhudia kwa uovu wowote
wala kwa dhambi yoyote
wala kwa dhambi yoyote,
katika makosa akosaye yoyote.
katika makosa akosa yoyote.
Jambo na lithibitishwe kwa vinywa vya Mashahidi wawili
Jambo Jambo lithibitishwe kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu.
au watatu.
Tulia. Kumbe ili jambo liwe la kweli lazima kuwe mashahidi wawili ama watatu, na hii ndiyo sheria ambao mahakama yote duniani inatumia. Unapoenda mahakamani ama unaposhitaki mtu, lazima usiwe shahidi umoja, inatakikana kuwe mashahidi zaidi ya umoja ili jambo lithibitishwe. Lakini kwa mujibu ya Qur'ani ni Muhammad peke yake ndiye anakataa Yesu si mwana wa Mungu. Sasa mimi nitatoa mashahidi zaidi ya watatu waliokubali Yesu ni mwana wa Mungu. Nitaanza kwanza na Musa ambaye Waislamu wanamkubali na Wakristo wanamkubali. Wewe Musa, unaposikia vitabu vya Musa katika Biblia kuna vitabu tano alivyoandika Musa. Kuna kitabu cha Mwanzo, kuna Taurati, kuna Walawi, kuna Hesabu na Kumbukumbu la Taurati. Katika hivi vitabu nitanukuu kitabu mojawapo katika hivi vitabu. Niulize Musa, unakubali Mungu ana wana? Mwanzo 6 anzia mstari wake wa kwanza na pili. Mwanzo 6:1-2.
Mwanzo 6:1-2 inasema,
Ndiyo, tuulize Musa, unajua kuwa Mungu ana wana?
ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi,
Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi,
na wana wa kike walizaliwa kwao,
na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu.
wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu.
Tulia, tulia. Musa anakubali ya kwamba Mungu ana wana. Kwa hiyo kwa mujibu ya Biblia tuna shahidi umoja ambaye ni Musa, anakubali ya kwamba Mungu ana wana, na ninatoa mwingine shahidi wa pili ambaye atatuambia je, Mungu ana wana ama Mungu hana wana. Lakini nilivyomsikia mwalimu wa Kiislamu alikuja akasoma Qur'ani 19:19. Ninajua kitu ambacho kilimchanganya, maana Qur'ani imeteremka katika lugha ya Kiarabu, yeye ni Mkikuyu, akadandia Kiarabu kuliko aelewe, akalewa. Hiyo ndiyo shida. Akakuja kusema eti hata mimi Yusufu ni mtakatifu. Utakatifu wako na wa Yesu ni tofauti, na ndio maana hata Allah katika Qur'ani si mtakatifu, ni Yesu peke yake ndiye mtakatifu katika Qur'ani 19:19. Wewe unajilinganisha na Yesu? Subutu tuone.
19:19 Qur'ani.
Ndiyo.
Bismillahirrahmanirrahim.
Soma.
Malaika akasema,
Malaika akasema,
hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako
hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako.
ili nikupe mwana mtakatifu.
Ili huyu ni malaika anatumwa na Allah alete mwana. Sasa malaika ndiye mjumbe, lakini ujumbe ambao malaika amekuja nayo ni mwana, na huyu mwana ambaye malaika anakuja naye ni mtakatifu. Ndio maana katika Qur'ani nzima neno ghulaman zakia imetumika tu mara moja, na kama wewe ni mkweli, leta mwingine katika mitume wa Mungu aliyetumia ama neno lililotumika ghulaman zakia. Ni Yesu peke yake ndiyo tu anaitwa ghulaman zakia, maana ni mwana asiyekuwa na dosari, asiyekuwa na dhambi yoyote, ndiyo maana anaitwa mwana pekee wa Mungu. Sasa unapokubali yule mwana pekee wa Mungu, maana yeye peke yake ndiye amezaliwa na Mungu. Sisi wengine tumefanyika wana kwa kuamini mwana pekee. 1:12 kitabu ni cha Yohana. Mimi ni maandiko tu, ukikuja lalamika, mimi kazi yangu ni kufundisha.
1:12
1:12.
Yohana inasema 1, bali wote waliompokea
Ndiyo. Sikia sasa, Biblia inasema bali wote waliopokea Kristo.
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu,
Kumbe unapopokea Kristo ndio unapewa uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu. Ndio.
ndio wale waliaminio jina lake,
Oh, ndio wale waliaminio jina lake, ndio
waliozaliwa
waliozaliwa. Tulia, tulia, maana mwalimu wangu ananiambia dakika zangu zinabaki mbili, na kwa sababu dakika zangu zimebaki mbili, ninaweka challenge. Ukiivunja hiyo challenge Nitakubali wewe ni mwalimu. Qur'ani 18:50. Ukivunja hii aya nitakubali wewe ni mwalimu, ndio utajua. Acha kung'ang'ana na Dasha, tayari Dasha amefunza vijana, ng'ang'ana na sisi.
18
Sinaona vijana waweke uwanjani tuwaoneshe kivumbi. 18:50 inasemaje?
inasema, nakumbukeni tulipowaambia malaika
Kumbukeni tulipowaambia malaika msujudieni Adam,
msujudieni Adam, basi wakamsujudia
basi malaika wakasujudia Adam.
isipokuwa Ibilisi.
Huyu Ibilisi akakataa kumsujudia Adam.
Yeye Ibilisi
Kwanza huyu Ibilisi
alikuwa miongoni mwa majini
alikuwa miongoni mwa majini.
na akavunja amri ya Mola wake.
Ibilisi akavunja amri ya Mola wake.
Je,
Sasa Qurani inauliza je?
mmemfanya yeye na kizazi chake kuwa marafiki zenu?
Sasa tulia, Qurani inasema mumemfanya yeye Ibilisi na kizazi chake kuwa marafiki. Na kwa mujibu ya Qurani 601 Allah haezi pata mwana sababu hana mke. Yusufu, unapokuja kuja uniambie kati ya Allah na Ibilisi nani mwenye uwezo? Maana Ibilisi amepata kizazi bila mke, lakini Allah hana mwana sababu hana mke. Hiyo ni swali ya kwanza. Ya pili, mwalimu wangu, Qurani 43:81. Haraka haraka, 43:81.
43:81 Qurani, bismillahirrahmanirrahim.
Ndio.
81 inasema, sema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema
Sema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema,
angalikuwa na mtoto,
Mungu angelikuwa na mtoto.
ningekuwa wa kwanza wa kumwabudu mtoto huyo, kwa kuwa ni mtoto wa Mungu wangu.
Tulia, kwa mujibu ya Muhammadi anajua mwana wa Mungu lazima aabudiwe. Sasa swali ambayo nimeweka, je, Muhammadi angekuwa wa kwanza kumwabudu ama angekuwa wa mwisho? Maana yeye ndiye mtume wa mwisho. Kuja upite kwa hii, ukivunja nitakubali wewe ni mwalimu, lakini najua hautavunja.
Haya, bado kinyang'anyiro kinaendelea baina ya imani mbili, Waislamu na Wakristo wanajadili mada ambayo iko kwa meza, Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo tunahitaji maandiko kutoka kwa hawa walimu. Muislamu atoe maandiko, Yesu si mwana wa Mungu, tutaelewa. Mkristo atoe andiko, Yesu ni mwana wa Mungu, tutaelewa. Kwa hivyo Yusufu, una dakika 10 bado. Haya, karibu.
Sasa ni kina nani hao ulinipatia? Ati hao ndio walikuwa Waislamu, ati walifundishe. Kama hili ndilo liliwapeleka katika Ukristo, siwezi kwenda milele abadan. Umemsikia Paulo? Hebu soma kwanza 18:17 Mithali.
Inasema
Badala alete hoja ameanza kujisifu. Soma andiko.
Mithali 18
18:17.
18:17 inasema hivi: ajitetee kwanza
Ndio. Alikuwa anajitetea Bwana Paulo, kama umesikia, alikuwa anajitetea. Ajiteteae kwanza.
huonekana kuwa na haki,
Ũngĩamũthikĩrĩria aria mapio utamuona ana haki. Teremka chini.
lakini
Lakini jirani yake Bwana Yusufu ndio na kufanya nini?
jirani yake huja
Ndio
na kumchunguza.
amesahau mada. Mada ya leo ni je, Yesu ni mwana wa Mungu au la? Badala aje azungumzie mada ya je, Yesu ni mwana wa Mungu au la, ametuletea mada mpya ya Mungu, ya watoto wa Mungu na watoto wa binadamu kuoana, Mungu akaitwa shemeji. Twende 6:1. Ati wapi Musa alisema Mungu ana mtoto? 6:1 kitabu cha Mwanzo. Hiyo ni kuita Mungu shemeji, hata kumuita Mungu babu, guka.
6:1.
Sikiliza hiyo.
6:1. Ikawa wanadamu
Ikawa wanadamu
walipozidi usoni pa nchi,
lĩrĩa andũ maingĩhire thĩinĩ wa thĩ, wanadamu walipozidi usoni pa nchi,
na wana wa kike walizaliwa kwao,
ciana cia tũirĩtu cigĩciarwo kumagia na andũ aya, yaani huyu mwanadamu akazaa watoto wa kike. Ehe, ciana cia Ngai nacio rĩ
wana wa Mungu Waliona hao binti za wanadamu,
Watoto wa Mungu wakachungulia wakaona, wanadamu wanazaa watoto kitu mali safi. Teremka chini.
waliona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri,
Kumbe wale wana wa Mungu wakawaona binti za wanadamu kuwa ni wazuri.
wakajitwalia wake wote waliowachagua
Watoto wa Mungu wakaoa watoto wa nani?
wa wanadamu.
Mungu amekuwa nani?
Amekuwa baba mkwe.
Baba mkwe. Na wale sasa wanaoshiriki, yani ikiwa leo binti yako ameolewa na ameolewa na mtoto wa Mungu, wewe mtaitana aje?
Ni mwanyumba ama ni baba mkwe, shemeji.
Ni shemeji. Anakuwa soda ama shemeji. Unaona? Kwa hivyo hili andiko sijui ameleta la nini.
Inakuwa mtihani.
Na ikiwa kuna wana wa Mungu na wana wa wanadamu, ina maana wanadamu hakuna hata mmoja mwana wa nani? Hakuna mwana wa Mungu. Kwa sababu wana wa wanadamu waliolewa na wana wa Mungu. So mwanadamu hafai kujiita mwana wa Mungu, kwa sababu mwana wa Mungu kwa mujibu wa hicho kitabu alichotoa hatokani na mwanadamu, yuko kando. Ila tu walifanya usuhuba, wakaoana, Mungu akaitwa shemeji. Ndio Biblia hiyo, ndio huyo ati alikuwa Muislamu, ndio alikuwa anawafundisha hapa. Akatoka akasema hakuna mwingine ndani ya Qur'ani aliyeitwa Gulama Zakia. Hata Allah mwenyewe ndani ya Qur'ani sio mtakatifu. Sasa swali ndio tumuelewe huyu bwana, maana mimi nashindwa kumuelewa. Aliyesema Yesu ni mtakatifu ni nani katika Qur'ani?
Ni Mungu, ni Allah.
Sasa ikiwa Allah ndiye amempa cheo cha utakatifu Bwana Yesu, vipi tena umkanushe Allah? Huyu haeleweki. Mwenye kumpa cheo Yesu akamuita mtoto mtakatifu Gulama Zakia ni nani?
Allah.
Na tena kumuita mtoto mtakatifu, alimuita mtoto mtakatifu akiwa mtoto wa nani? Msomaji 3:45 Qur'ani, ni mtoto mtakatifu wa nani?
Mwalimu 3:45 Qur'ani, 3:45 Qur'ani.
Ndio. Alafu anasema, anatoa andiko ati shetani Ibilisi ako na kizazi chake. Kwa hivyo Ibilisi huzaa. Anauliza kati ya Ibilisi na Allah nani mwenye uweza? Allah ana uweza juu ya kila kitu, lakini sio kuzaazaa. Uweza wa kuzaa ni wa viumbe. Allah ameachia viumbe hizo, huo sio uweza, ni udhaifu. Kuzaa ni udhaifu. Allah uwezo wake ni kufanya nini? Kuumba.
Kuumba
Lakini mwanadamu ni kufanya nini? Na jini na shetani ni kufanya nini?
ni kuzaa
Kwa hivyo kama Ibilisi anazaa, hawezi kuwa sawa na Allah. Ingekuwa Ibilisi anazaa na Allah anazaa, wangekuwa sambamba.
kabisa,
Lakini sasa Allah hazai, Ibilisi anafanya nini?
anazaa
Mungu wa Paulo naye anafanya nini? Wanakuwa goma moja na nani?
na shetani
Teremka chini, ameleta yeye mwenyewe. Huyu sijui kaiwagile bodo ungirugamia. Si ungesimama wewe mwenyewe. Hawa ni kina nani bana? Mtu anatuambia Mungu wake ni sawasawa na Ibilisi. Unamsimamisha hapa, anaaibisha kanisa bana.
anakuja kujisifu.
Washindwe katika jina langu.
Rivasaika ni mzuri sana kwa kujisifu.
Teremka chini. Anajisifu huko anakufuru.
Hongera sana.
Teremka chini.
Akumbukeni aliposema malaika,
Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariam,
e Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamka neno tu litokalo kwake na kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
ndio Jina la mtoto.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu,
Kwa hivyo Yesu ni mtoto mtakatifu wa nani?
wa Mariamu,
Sio wa nani?
au sio wa Mungu
Ni kama mimi Yusufu nikamtolea katika Biblia ambayo yeye alitoroka Qur'ani akaruka kwa Biblia.
kabisa.
Biblia ikamuonesha hata Yusufu ni mtakatifu, mtoto wa boy wa boho.
Bohu
Mpe 2:23 Luka. Nishasahau, nasema ni kukurukaka la huyu. Huyu yani angekuwa pale huyo kukurukaka la huyo, ningesilimisha tena huyu. Hawa wana desturi ya kuingia Muislamu wakitoroka, wanaingia wakitoroka wale wawili. Huyu ndiye Mkristo tu, wale hatuwaelewi. Hata huyu, hata Dasha huwa hawaelewi sana.
Utasikia katika hiyo audio. Hawaelewagi, hawajui kama ni Waislamu ama ni Wakristo. Teremka chini,
Kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana,
kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana,
kila mtoto mwanamume
kila mtoto mwanaume
aliyekifungua mimba ya mamaye
aliyekifungua mimba ya mamae
na aitwe mtakatifu kwa Bwana.
aitwe nani?
Mtakatifu.
Kwa hivyo mimi ni mtakatifu mwana wa nani?
Mwana wa Wambugu
Ndivyo tu. Kama ilivyo Yesu ni mtakatifu mwana wa nani?
wa Mariamu.
Je, Mungu ana mtoto? Mungu wanaodai Mungu ana mtoto wamerithi wapi? Huu ni urithi wanatoa wapi? 9:30 Qur'ani.
Aya 9:30 Qur'an.
Tena hapo inaanza kuingia 9, alafu mvua ikinyesha ujifanye uelewi. Teremka chini.
Mwalimu amesema 9.
Unajua ikinyesha jioni tukosekane kwa mkutano, atajifanya elewi hiyo 9:30. Teremka chini.
Inakuwa ni chamende.
Ndio.
Na Mayahudi wanasema Uzair ni mwana wa Mwenyezi Mungu,
Na Mayahudi wanasema Uzeri. Mayahudi wanasema Ezra ni mtoto wa Mwenyezi Mungu,
na Wakristo
na Wakristo nao pia ndio hao, sio wale, huyu ndiye Mkristo, wale siwajui. Teremka chini.
wanasema Masihi ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
Wanasema Masihi ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
Haya ndiyo wasemayo kwa vinywa vyao
Haya ndio wasemayo kwa vinywa vyao
pasina kuyapima,
bila kuyapima. Wanafanya nini?
wanaiga maneno ya wale waliokufuru kabla yao,
Kumbe kusema Yesu ni mwana wa Mungu, wanaiga maneno ya kina nani?
makafiri wa kabla yao,
Sio kwamba wao ni makafiri, lakini wameiga maneno ya nani?
ya makafiri.
Wacheni kufuata makafiri bana. Kweli manaswara mfuate Yesu, mjue ni mtume wa Mungu. Msomaji akaogopea, alisoma 26:62.
Mwalimu
Ulifikiria tutasoma kitabu cha nini baadaye? Lazima tusome, sio sisi tuliandika Biblia. 26:62. Soma, ni andiko la mwisho hapo.
26.
Ndio tuingie wakati wa maswali. Na msisahau kwamba mkutano huu tunawatangazia hata sisi Waislamu unaendelea baadaye kutoka saa 9 tutakuwa kiwanjani huko pande ya stage ya Nairobi. Kwa sasa hivi stage mpya ya Nairobi pale Bondeni.
Bondeni, bondeni.
So mkutano utakuwa na maendelezo pale. Ukipata nafasi baadaye pia unakaribishwa pale. Tumekuja hapa, hatutoki haraka, tuko Nakuru. Teremka chini.
Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, ujibu neno.
Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia Bwana nani? Bwana Yesu, je, ujibu neno?
Hapana.
Hawa wanakushuhudia nini?
Lakini Yesu maza.
Lakini Yesu akanyamaza kimya.
Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai,
Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai,
utuambie kama wewe ndiwe Kristo
utuambie kama wewe ndiye Kristo.
mwana wa Mungu.
Akafanya nini?
Yesu akamwambia, wewe umesema, lakini nawaambieni mtamwona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu.
Wewe ndio tangu sasa ndio. Kwa hivyo Yesu anajiita mwana wa Adamu. Nadhani muda umekamilika, hakuna haja ya kuendelea ila kurejesha maiki.
Kwa wasikilizaji, mada inaendelea. Yesu ni mwana wa Mungu ama si mwana wa Mungu? Waislamu wanasimama Yesu si mwana wa Mungu. Wakristo wanasimama Yesu ni mwana wa Mungu. Hoja zimetolewa pande zote mbili, na kwa sababu Wakristo ndio walianza kusimamisha somo, basi hawatakuwa wenye kuuliza swali. Kwa hivyo Waislamu nyinyi ndio mnaanza kuuliza swali. Swali linaulizwa kwa dakika 3, linajibiwa kwa dakika 5.
Msomaji, swali langu dogo tu, na kabla niulize swali, ningependa kwanza unisomee kitabu cha Luka 2:45. Sitaki kwenda sana.
Luka 2:45 anasema
45. Ndio. Kwa sababu Paulo kaleta kazua hili, wacha tulimalizie vile alivyolizua. 6:1 mwanzo.
akaleta bida.
Alileta vita hapa. Yaani mpaka ulikuja kwa Wasabato tena unaleta vita huko. Umetoa, unajua huyu alikuwa Ni mtu wa bida tu, alikuwa sufi. Teremka chini.
Ikawa wanadamu
Ikawa
inasema ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi,
wanadamu. Hebu nisikizeni vizuri, hili andiko alilolileta mwalimu hapa ambaye anasimamia upande wa Ukristo. Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi,
na wana wa kike
na wana wa kike walizaliwa kwao.
walizaliwa kwao. Wana wa Mungu waliona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri,
Na kwa mujibu wa Paulo ni kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na alikuweko tangu mwanzo. Wana wa Mungu waliwaona binti za wanadamu kuwa ni wazuri,
wakajitwalia wake wote waliowachagua.
so wale wana wa Mungu wakajitwalia wake wote waliojichagua, ili tuamini Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa mujibu wa hili andiko ulilotoa, wana wa Mungu walioa binti za wanadamu, ili ikubalike na tuamini kama ulivyotaka tuamini. Yesu alioa binti yupi na alikuwa anaitwa nani, ili tujue kwamba mwana wa Mungu. Nadhani mmenielewa. Maana watoto wa Mungu walioa wa binadamu, na Yesu ni mtoto wa Mungu, ila maana alioa binti ya binadamu na alikuweko tangu mwanzo. Yule mtoto, yule binti aliyeoa alikuwa ni nani na alikuwa anaitwa nani? Akitoa bibi ya Yesu vile alikuwa anaitwa na alikuwa ni nani wakati anamuoa, basi tutaamini na kufuatana na yeye kanisani.
Haya, swali limeulizwa na mwalimu wa Kiislamu. Anafikiri ni swali zito. Mwalimu Dasha, mtengeneze.
Swali limeulizwa na swali limetoka kitabu cha Mwanzo 6. Kwanza Yusufu ubarikiwe kwanza, maana ulikuwa unakataa kwamba Mungu hana wana, lakini umetoa andiko kwamba Mungu ana wana. Ubarikiwe sana. Sasa unauliza katika hao wana wa Mungu walioa. Sasa Yesu kwa sababu ni mwana wa Mungu, unataka kujua alioa nani katika hao waliooa. Sasa ulikuwa unakataa Mungu hana wana, sasa umemalizia kukubali. Sasa mimi naomba sasa nikujibu. Hebu kwanza nipe Yohana 3 mstari wa 16.
Inasema, maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee.
Inasemaje? Ndiyo. Simama. Yesu kwa mujibu wa andiko hiyo ni mwana pekee, yaani ana tofauti na hao wengine. Sasa tofauti ya hao wengine ni gani? Hebu nipe Luka 20:34. Hao wengine wanaoa, lakini Yesu haoi. Kwa nini Yesu haoi? Soma andiko.
20:34.
Ndiyo.
Yesu akawaambia, wana wa ulimwengu huu
Yesu akawaambia wana wa ulimwengu huu.
huoa na kuolewa,
Kumbe wana wa ulimwengu huu wanafanyaje?
wanaoa na kuolewa na kuolewa.
Wanaoa na kufanyaje? Sasa Yesu ni wa ulimwengu huu ama Yesu ni wa juu? Maana wale wanaoa ni wa ulimwengu huu, na Yesu ni mwana pekee, haoi. Kwa nini haoi? Nipe Yohana 8:23. Hiyo swali yako nimeua kifo cha mende, nimezika kaburi ya sahau. Soma hiyo.
Akawaambia, nyinyi ni wa chini,
Akawaambiaje? Nyinyi ni wa chini.
mimi ni wa juu.
Kumbe Yesu ni wa wapi?
Wa juu,
Na wale wanaoa ni wa wapi?
wa chini,
Kwa hivyo Yesu hakuoa kwa maana ni wa.
ni wa juu.
Nimemjibu sijamjibu?
Kash.
Kash. Hata anacheka kicheko ya kukubali. Alafu akawekewa hoja. Hoja Yusufu hukujibu. Umekuja ukaongea maneno mingi lakini hukujibu hoja. Kwa nini hukujibu hoja? Nipe Qurani 6:101. Mungu wako si ati ya kwamba hazai. Mungu wako anakosa kuzaa maana hana mke. Akiwa na mke anazaa. Ukatolewa andiko na hawa wanafunzi wakakwambia Mungu wetu anazaa kwa neno, hazai kwa mke. Sasa hoja ikajengwa. Hebu soma andiko hiyo.
Yeye ndiye Na ardhi, inamkinikaje awe na mwana hali hana mke?
Twende. Hey! Hey! Kumbe kile kimefanya Mungu wao asiwe na mwana kwa sababu hana.
Mke.
Unaona, huyo ni mtu, ni Mungu asiyeweza huyo. Huyo ni Mungu asiyeweza, maana hawezi zaa bila mke. Sasa anashindwa na Ibilisi. Kwa nini Ibilisi anamshinda Mungu wenu? 18:50 Qur'ani. Yaani Ibilisi anaweza akazaa bila Mungu wenu hawezi akazaa bila mke, na kama Ibilisi wenu amezaa, kuja utupe mke wake nani? Na kama hana mke alizaaje akamshinda hawa? Soma andiko.
Nakumbukeni tulipoambia malaika
Kumbukeni tulipoambia malaika mumsujudi Adam.
msujudieni Adam, basi wakamsujudia isipokuwa Ibilisi, yeye alikuwa miongoni mwa majini na akavunja amri ya Mola wake.
Aha. Maliza. Ndio. Aha. Twende. Hey.
Je, mumemfanya yeye Ibilisi na kizazi chake?
Hey. Na kumbe Ibilisi ana nini?
Ana kizazi.
Kuja utuambie mke wake nani? Kama amezaa bila mke, ina maana anamshinda Ala. Hapo ndio ilitakikana ujibu. Alafu ukakuja ukaongeza mshumari moto kwenye kidoda. Qurani 3:45. Tena Mungu wenu anashindwa na Mariam. Kwa nini Mariam anamshinda Ala? Jameni, kwa nini mmekuja kumrudisha Mungu wenu hapa? Soma andiko hiyo.
Kumbukeni waliposema malaika,
Kumbukeni waliposema malaika, wewe Mariamu.
ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume,
Maliza. Kumbe Mariamu anazaa bila, lakini Ala hazai bila nini?
bila ya mume, bila mke.
Sasa kati ya Mariamu na Ala nani mkubwa?
Atatuambia,
Afadhali Mariamu kuliko Ala. Sasa mwalimu wangu, sasa naomba niingie kwenye mtume wake, kwani ameanza kulalamika tena hapa. Nimeambiwa dakika mbili. Dakika mbili ndio zimebaki. Ama una yako? Sasa kameanza kukoroga haka kama mtu tena. Ilikuwa dakika moja ilikuwa inabaki, maana sasa wewe unaingilia nini sasa? Hebu nichukulie hiyo Aruru Almajani. Ukweli mwaminifu. Ukurasa wa 240. Tena mtume wako leo anakukataa kwenye hiki kiwanja. Kwa nini? Sikia vile anavyosema, ndio hiyo ama ukuje ukatae kitabu.
inasema viumbe wote ni wana wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Ni nani? Na haujasoma vizuri, kasema mtume.
Inasema, anasema Mtume, viumbe wote ni wana wa Mwenyezi Mungu.
Anasema mtume viumbe wote. Sasa akuja tuambie huyu mtume wako mkweli ama muongo? Kumbe viumbe wanakuwa wana wa Mungu, tena wewe unakataa. Sasa Yesu ni mwana wa Mungu ama si mwana wa Mungu? Naomba unisaidie waraka wa kwanza wa Yohana 5:4.
5:4 kitabu ni cha waraka wa kwanza wa Yohana.
Dakika zimeisha, sitaki kupitisha hapo. Dakika zimeisha. Sasa nafikiri Mkristo ndiye anauliza swali. Mkristo ndiye anauliza swali, alafu Muislamu anakuja anajibu. Na mimi nakupetika swali mimi mwenyewe hapa. Niko na dakika 3. Soma hiyo andiko, malizia.
Waraka wa kwanza wa Yohana.
5:4.
Inasema hivi katika waraka wa kwanza wa Yohana 5:4.
Ehe. Ndio.
Inasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu
Hey, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu.
hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kwa ulimwengu, hiyo imani yetu.
Maliza. Twende.
Mwenye kushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminiye ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Maliza. Hey. Aha. Hey. Kumbe lazima uamini Yesu ni nani?
Mwana wa Mungu.
Hiyo ni andiko, si andiko?
Andiko wa Mungu kwa Biblia.
Yesu ni mwana wa nani? Andiko limeandikwa kwa Biblia. Sasa wewe endelea kubisha na hauna andiko linapinga hilo. Maana kama ungetoa andiko leo hata kwa gazeti, Yesu si mwana wa Mungu. Yesu si mwana wa Mungu kwenye aya hakuna. Sasa swali yangu nataka nikuulize, nipe 9:30 andiko uliotoa hapo, ndio nakuulizia swali, na musikilize kama atajibu huyu.
9:30.
9:30 si alitoa mwenyewe akaisoma. Sikilizeni kama atajibu hiyo swali, kama hatakuja hapa kutoa mate yake hii, alafu ananiambia ni afya. Afya ni mate.
9:30 Yohana
Hata siku nyingine nilikuwa sina afya, sasa niko na afya ndio natoa mate.
9:30 kitabu gani mwalimu?
Qurani.
Oh, 9:30
Qurani
inasema hivi katika 9:30 kitabu ni cha Qur'ani.
inasemaje? Aha.
Nimefika mahali hapo.
Inasemaje?
Inasema hivi,
Hey.
Vyao pasina kuyapima, wanayaiga maneno ya wale waliokufuru kabla yao.
Pasina. Hey. Hey. Simama. Hiyo aya inasema tunaposema Yesu ni mwana wa Mungu tunaiga maneno ya waliokufuru. Kwa hivyo kuna watu walikufuru kwa kusema Yesu ni mwana wa Mungu. Naomba kujua ni akina nani kwa andiko, si kwa maelezo. Nipe 30:10-36 Yohana. Mimi natoa andiko. Yesu aliposema mimi ni mwana wa Mungu, ndiye aliambiwa umekufuru. Ukisema Yesu ni mwana wa Mungu, ndiye unaambiwa umekufuru. Sio ukisema Yesu ni mwana wa Mungu. Aya, soma andiko hiyo.
10:36 kitabu ni cha Yohana.
Hey.
Biblia inasema hivi: Je, ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, nyinyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu.
Hey. Ndio. Hey. Hey. Kwa nini? Hey. Hey. Ni nani? Kumbe Yesu aliposema yeye ni mwana wa Mungu, aliambiwaje?
Anakufuru.
Sasa mimi naomba andiko, watu gani ambao walisemaga Yesu ni mwana wa Mungu wakaambiwa wamekufuru? Kuja watoe hapa.
Haya, swali limetoka katika sura ya 9. Alafu analalamika ama imekuwa uchungu. Dakika 5 jibu swali.
Hakuna maneno. Kwanza Bwana Ndacha anafurahisha sana. Tena yani hata yani haoni ile aibu kidogo tu. Anataka Mungu azae kama vile Ibilisi anavyofanya nini?
Anavyozaa
Na anakubali kwamba Mungu wake anazaa na Ibilisi anafanya nini?
anazaa,
Lakini tatizo la Allah anasema hazai kwa sababu hana nani?
ati hana mke.
Wa Biblia anazaa kwa sababu ako na nani? 51 Isaya. Huyo
51 Isaya,
nilikutamani, kumbe ulikuwa utakuja tu. Sikiliza vitu hapo. Teremka chini.
51 Isaya inasema,
51 Isaya inasema Mungu asema hivi,
Bwana asema hivi, iko wapi haki ya talaka
nyinyi mnasema Mungu amezaa, ako na mtoto. Anauliza iko wapi divorce certificate? Iko wapi hati ya talaka ya mama yenu ambayo kwa hiyo tuoneshe divorce certificate.
ya mama yenu ambayo kwa hiyo naliachana naye?
Mnasema Mungu wenu amezaa kwa sababu ako na mke na sasa hivi ukiulizwa tena unasema anazaa kwa neno. Iko wapi divorce certificate ya Mungu wenu ya kuachana na mkewe? Hati ya talaka ya mama yenu iko wapi? Tupatieni divorce. Ulete hapa. Hawezi leta. Kwa nini asilete divorce certificate?
Bwana,
Isaya 54:5. Hawezi leta divorce kwa sababu ya hiyo 54:5. Asema kumwaga mate sio afya. Unafikiria wewe mwenyewe una mate kwa mdomo ni kukauka. Hauna afya. Kemba chini.
kwa sababu muumba wako
Kwa sababu muumba wako, yani muumba wa Ndacha ni mume.
ni mume wako, ni mume wake
Kwa hivyo Ndacha anakuwa ni mke kwa nani?
kwa Mungu wake.
Kazi ipo. Kwani ni mimi niliandika Biblia tena nasoma andiko. Msomaji, niliuliza mke wa Yesu aliitwa nani?
Mwalimu
Akatibia kwamba Yesu ni mwana pekee wa Mungu. Hakuna hata andiko moja ndani ya Biblia linasema Yesu ni mwana wa pekee wa Mungu, na likipatikana nabatizwa. Andiko aliyotoa ni 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu kaupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Haijasema huyo mtoto ni nani, imetaja jina la mtoto.
haijataja jina la mtoto.
Twende 17 tutafute mtoto mwenyewe. Hiyo 3:16 twende 17. Haijasema ni Yesu. Huyu ndiye amepachika na wachungaji wengine wanaekana Yesu. Hakuna andiko hata moja ndani ya Biblia Yesu ni mwana pekee wa Mungu. Likipatikana naenda kanisani. Teremka chini.
Inasema maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu,
Maana Mungu ili, kumbe huyu mwana wa pekee hakutumwa kufanya nini?
kuhukumu ulimwengu, bali ule ulimwengu uokolewe katika yeye.
Bali kumbe mtoto wa Mungu hahukumu nini?
Ahukumu ulimwengu.
Je, Yesu Hukumu ama hakuhukumu? 5:30 kitabu cha Yohana. Sikiza vitu zimeenda shuleni.
5:30 Yohana. Mimi siwezi kufanya neno mwenyewe,
Ndio Yesu anasema mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama ninavyosikia.
kama nisikiavyo ndivyo ninavyohukumu.
Kumbe Yesu anafanya nini?
Anahukumu,
Lakini mwana pekee wa Mungu hafanyi nini?
hahukumu.
Ina maana huyo mwana pekee wa Mungu sio nani?
Sio Yesu.
Usiongeze Biblia, utapata mapigo siku ya mwisho. Shindwe katika jina lako.
Rivasaika
Kauliza waliokufuru ni kina nani? Ambao Wakristo waliiga waliokufuru. Waliokufuru waliosema Yesu ni mwana wa Mungu ni kina nani? Ulikosa swali ya kuuliza kabisa. Usije ukauliza swali kama hilo tena. 1988 ndio hao.
19.
Ananiangalia na huzuni kama ni mimi nilipeleka kanisani. Soma andiko
Nasoma mwalimu 19:88 nasema hivi:
88. Unaona saa hii huyu ananiinulia mpaka vidole, atainua mpaka mikono. Teremka chini.
na makafiri husema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
Na makafiri usema ndio. Kumbe waliokufuru ni kina nani?
Ni makafiri
So makafiri ndio wanasema Yesu ni mtoto wa nani?
wa Mungu,
So Wakristo wameiga maneno ya kina nani?
makafiri.
So waliosema mwanzo Yesu ni mtoto wa Mungu ni makafiri. Hiyo tu ndio swali alilouliza. Na mimi namalizia hapo katika kitabu cha 5. Anasema unajua yangu lazima ishe haraka, sio kama ya Dasha, lakini tunakubali pia muda unatupeleka msikitini. Saa hii saa 7 imebaki dakika 3, nadhani ni kuaga mkutano. Tunashukuru kwanza, juzi tulikuwa Egerton University na mchungaji mwingine anaitwa Fodo kutoka Mombasa, na sasa tuko na Dasha, na huyu naona hatumwachi haraka, tuko na wewe hii Nakuru. So tuko na hatuondoki mpaka tuhakikishe wewe ndio tunataka. Hawa hatuwezi. Huyu hata akiniambia anataka kusilimu siwezi kusilimisha. Atasilimu leo, kwanza urudishe kanzu ya Waislamu. Huyu alisilimu akapewa kanzu, alafu akatoroka tena akarudi kwa Dasha. Kanzu ile ulipewa hapa msikitini urudishe, shindwe. Kwa hivyo tunashukuru sana.
Na Dasha chunga sana jamaa,
Hawa wachunge hawaeleweki.
utashtukia wamekuuza.
Kwa hivyo swali, tupatane huko chini saa 9:30 stage ya Nairobi pale Bondeni, mkutano unaendelea. Nasikia inaulizanwa kati ya Yesu na Muhammad, nani mtume mwenye faida kwa dunia mzima? Hivyo ndivyo mada ilivyowekwa. Kwa hivyo hata mimi siibadilishi, naileta hivyo hivyo, nani mwenye faida kwa dunia nzima. So karibu sana, utapata hizo faida kwenye mkutano huo. Kwa hao machache, twamuomba Mwenyezi Mungu amuoneshe huyu brother haki kuwa ni haki na akaweza kufuata. Amsaidie huyu bwana akunywe damu ya Yesu, aanze kukunywa pombe. Damu ya Yesu mulete mpatie huyu anyotoke. Lakini yule mtu hata akinyotoka no areirwo thakame ya Yesu. Twamuomba Mwenyezi Mungu atuongoze sote tunapoelekea msikitini. Anafurahi kusema damu ya Yesu akunywe, alafu anacheka. Damu ya Yesu itakuwa imewekwa mpaka saa hii, imebaki miaka karne 20 zilizopita, sitakuwa imeoza. Unaona sasa? Lakini Wakristo ndivyo hivyo, kile ukitaja kitu tu makofi. Nilitaka tu niwape kiki. Kwa hivyo tunamwomba Mwenyezi Mungu ajalie ndugu zetu wajue haki kuwa ni haki na wakaweza kufuata, na waone batili kuwa ni batili na wakaweza kuepuka. Tunawaombea viongozi wetu katika nchi ya Kenya waweze kuwa na hekima, waweze kuongoza raia katika nchi yetu ya Kenya kwa amani. Tunaomba tunapoingia katika kipindi hiki cha uchaguzi na kampeni, Mwenyezi Mungu adumishe amani katika nchi ya Kenya. Yule mwenye kuvunja amani Mwenyezi Mungu ampeleke mbali, yule mwenye kuleta amani Mwenyezi Mungu amlete karibu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Waislamu tupataneni msikitini tukaswali.